Ndiyo, ni wakati mwingine tena, wakati mzuri kabisa kupitia Mzaha TV na kuletea makala nzuri, makala ambayo itakuvutia na kukusisimua. Ni makala fupi lakini itakusisimua. Hii ni kutokana na maoni ya watazamaji na tukaona ni vyema tuilete makala hii moja kwa moja. Leo tunazungumzia Washubi. Washubi ni kina nani? Wanapatikana wapi? Lakini wakati ukiendelea kutazama kuna sehemu ya chini hapo imeandikwa comment. Unaweza ukaandika ni kitu gani ambacho unatamani uje kukiona au kukisikia kupitia Mzaha TV. Makala hii inakujia kutoka katika mtandao wa Wikipedia. Washubi ni kabila mojawapo kati ya makabila ya mkoa wa Kagera nchini Tanzania, au unaweza ukaita ni Wasubi. Yaani ukisema Washubi au Wasubi unakuwa hujakosea. Wamechanganyika na Watanzania wengine, na ukiacha sehemu kubwa ya kabila hili ambao wanaishi katika wilaya ya Biharamulo pamoja na wilaya ya Ngara pale, lakini hapa haijaandikwa, lakini kwa sababu nimetembea na najua pia wanapatikana katika wilaya ya Ngara. Wanapatikana kwenye maeneo mengine nchini Tanzania wakijitafutia riziki na ustawi kwa njia moja ama nyingine au nyingine. Yaani kwamba Washubi mbali na kupatikana katika wilaya ya Biharamulo pamoja na wilaya ya Ngara katika mkoa wa Kagera, bado pia unaweza kuwakuta wapo Shinyanga, wapo Tabora, wapo Dodoma, Dar es Salaam na maeneo mengine katika utafutaji wa mkate wa kila siku. Kabila hili linaongea lugha ya Kisubi ambacho ni Kibantu, ingawa Wasubi wote si Wabantu. Wasubi wanaweza kuelewana lugha na majirani zao Wanyambo, Wahaya, Wazinza na Walongo, na kwa kiasi fulani makabila mengine ya maziwa makuu, ukiacha baadhi ya makabila kama vile Wasukuma, Wanyamwezi, Wasukuma na Wanyamwezi, I mean. Mwaka 1987 idadi ya Wasubi ilikadiriwa kuwa kitu kama 19,000, kitu kama 196,000, lakini kwa sasa wanazidi. Kuna Wasubi wa Biharamulo na Wasubi wa Ngara kama ambavyo nilieleza kule juu. Lakini tunapozungumzia kabila la Washubi ama Wasubi, hawa moja kwa moja hawana utofauti na Wahangaza katika lugha yao wanaelewana. Utakuwa na kumbukumbu nzuri tulielezea kule kwenye makala za mwanzo mwanzo kabisa wakati tukianza kukuletea makala hizi za makabila ya Tanzania. Lakini pia Mshubi huyu huyu akienda Burundi ana uwezo wa kuelewana na Mrundi, akienda Rwanda anaweza kuelewana na Mnyarwanda, lakini kwa mbali pia anaweza kuzungumza hata na wale kutoka Uganda kwa mbali kidogo. Kwa hiyo hayo ni baadhi tu kuhusiana na kabila hilo la Wasubi kutoka katika wilaya ya Biharamulo pamoja na wilaya ya Ngara. Nikukumbushe tu kwamba makala hii imekujia moja kwa moja kutoka katika mtandao wa Wikipedia, na nakukumbusha unaweza kucomment hapo chini ni kabila gani ama kitu gani unahitaji kukisikia kuhusiana na makabila ya Tanzania. Subscribe hapo ili usiweze kupitwa na vipindi vingine kutokea hapa.